Mungu akumbuke mtu. Leo ukumbukwe na Mungu. Umesahaulika na watu, watu wamekusahau, watu wa jamii yenu wamekusahau, marafiki wamekusahau, pale kazini umesahaulika. Lakini leo kwa neno la leo naomba ya kwamba ukumbukwe na Mungu. Wewe uko wa kwanza kukumbukwa na maombi yako kujibiwa siku ya leo. Haleluya! Mtu akumbukwe leo kwa maisha yako. Yule mtu mwenye alisahaulika kwa ndoa, yule mtu mwenye alisahaulika kwa kupata kazi, yule mtu mwenye amesahaulika kupata mume ama mke, leo naomba kwa hii mahubiri nikimaliza, Mungu akukumbuka akufungulie milango. Yaani usikae maisha ya kawaida, milango zako zilizofungwa na mashetani na watu ambao wako na roho mbaya, leo naomba ya kwamba leo ukumbukwe na Jehova katika jina la Yesu. Na Mungu akikukumbuka leo, apitie kwa mwanadamu, mwanadamu akosa amani mpaka akuja akubariki, mpaka akuitie kazi. Yule mtu mwenye ako na deni yako mahali yuko akosa amani mpaka hiyo pesa akutumie. Yule mtu ambaye alikukataa akosa amani mpaka akupigie simu katika jina la Yesu. Somebody shout, say yes. Hallelujah. Praise God. Hey, hey. Yaani ukikumbukwa kuna vitu zinaanza kufanyika. Nataka kuongea juu ya kukumbukwa. Yaani wakati unakumbukwa kila kitu ina change. Wakati unakumbukwa hakuna kustruggle tena. Wakati unakumbukwa kama unataka kununua gari, wakati Mungu anakumbuka hakuna kung'ang'ana. Amen. Unajua wakati mwingine tunang'ang'ana kwa sababu Mungu hajakumbuka maisha yako. Ni wewe mwenyewe unajikumbuka. Ni wewe mwenyewe unajikumbuka. Lakini ukikumbukwa na Mungu atatuma mtu kwa maisha yako. Yule mtu mwenye alikuwa amejificha, yule mtu mwenye alikuwa na kazi, yule mtu alikuwa na biashara, yule mtu anatafuta bibi wa kuoa, Mungu akikukumbuka wewe utaonekana ukioleka. Hey! Bwana asifiwe sana. Akamtafuta David. Ukikumbukwa unatafutwa mahali huko, sio lazima ukae mahali paonekana, utatafutwa tu mahali huko upatikane. Daudi pale ajulikani, watu walikuwa mjui alienda namna gani. Kumbe wakati wa vita, wakati watu walikuwa wanakimbia, huyo mtoto akiwa mdogo alianguka akavunjika miguu, akawa kilema na akatoroka na mfanyakazi. Alipoenda na mfanyakazi, kwa sababu katika Old Testament ilikuwa hivi ya kwamba kama ni mauaji, kama ni revenge, hakuna mtu anabakishwa. Na hata kama atabakishwa atang'ang'ana sana, lakini atakuja kufa. Sasa Biblia inasema kwamba huyu mjukuu ambaye ni mjukuu wa Saul alikuwa mtoto wa Jonathan. Na Biblia inasema kwamba Daudi alipoanza kutawala ilifika mahali akaulizwa, je, kuna mtu mwenye alisalia kwa hiyo nyumba ya mfalme nimfanyie mema? Bwana asifiwe. Daudi akauliza kwamba, akauliza wazee na watu wenye walikuwa wanamjua Saulo ambaye alikuwa ni mfalme, akauliza kwamba kuna mtu mwenye alisalia, kuna mtu yote ambaye amesalia kwa hiyo nyumba nimbariki. Wakaanza kutafuta tafuta. Kuna mtu anaitwa Seba alikuwa anajua, akasema kuna mtoto namjua mmoja, lakini akasema lakini huyo naye ni kilema. Haijalishi hata kama hujaenda shule, Mungu atakubariki. Kukumbuka haimaanishi kama. Hebu tusome Bible, tusome Bible. Leo nimeanza kuhubiri kama tusome Bible. Second Samuel chapter 9 number 1 to 11. Somebody soma hapo. Yes, inasema namna gani?
Siku moja Daudi aliuliza, "Je, kuna mtu yeyote aliyesalia katika jamaa ya Sauli? Kama yuko, ningependa kumtendea wema kwa ajili ya Yonathani."
Endelea.
Kulikuwa na mtumishi wa jamaa ya Sauli aliyeitwa Siba.
Yes.
Siba aliitwa kwenda kwa Daudi.
Yes.
Mfalme Daudi alimuuliza, "Je, wewe ndiye Siba?" Naye akamjibu, "Naam, mimi mtumishi wako ndiye." Mfalme akamuuliza, "Je, hakuna mtu yeyote aliyesalia katika jamaa ya Sauli? Kama yuko, ningependa kumtendea wema wa Mungu."
Yes.
Siba Akamjibu, yuko mwana wa Yonathani, lakini yeye amelemaa miguu.
Lakini yeye amelemaa miguu. Endelea.
Mfalme akamuuliza, yuko wapi?
Yes. Yuko wapi?
Siba akamjibu, yuko nyumbani kwa Makiri mwana wa Amieli huko Lodebari.
Endelea.
Basi mfalme Daudi akatuma watu, naye akaletwa kutoka nyumbani kwa Makiri mwana wa Amieli huko Lodebari.
Soma tu Bible, endelea kusoma Bible.
Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani na mjukuu wa Shauli akaenda kwa mfalme Daudi, akaanguka kifudifudi mbele ya mfalme Daudi akasujudu.
Yes.
Daudi akamuita Mefiboshethi, naye akamjibu, naam, mimi hapa mtumishi wako.
Yes.
Daudi akamwambia, usiogope, mimi nitakutendea wema kwa ajili ya baba yako Yonathani. Ile ardhi yote iliyokuwa ya babu yako Shauli nitakurudishia.
Ile ardhi yote iliyokuwa ya babu yako Sauli nitakurejeshea. Leo kuna mtu atarejeshewa kitu ambayo kwa yake lakini ya familia. Labda ilichukuliwa, labda pesa yako ilichukuliwa, labda kabla hujazaliwa kuna kitu ilifanyia kwa familia na wakaweka mahali. Leo tunaenda kuomba kwa imani mimi na wewe, urejesho ufanyike kwa maisha yako, urejesho, urejesho, urejesho wa magari, urejesho wa ndoa, urejesho wa fedha na biashara uanze kufanyika katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Shauli, nawe daima utakula mezani kwangu.
Yes.
Mefiboshethi akasujudu na kusema, mimi ni sawa na umbwa mfu, kwa nini unishughulikie hivyo?
Yes.
Kisha mfalme Daudi akamuita Siba mtumishi wa Shauli, akamwambia, ile mali yote iliyokuwa ya Shauli na jamaa yake nimempa mjukuu wa bwana wako.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Achia tu hapo.
Amen.
Haleluya. Kuna mtu leo anakumbukwa. Sijui ni nani. Leo kuna mtu anakumbukwa. Kuna mtu mwenye anasema nimechoka. Kuna mtu mwenye anasema nimechoka na hii maisha. Leo nataka kuambia unakumbukwa. Haijalishi kama wewe uko na kasoro gani, lakini Mungu ataenda kukumbuka. Mungu ataangalia udhaifu wako. Mungu ataenda kukumbuka, hatajua kama umesoma. Mungu ataenda kukumbuka, hatajua kama umetoka familia gani. Ukikumbukwa na Mungu ataangalia kila anataka kuangalia. Bible inasema ya kwamba Daudi akauliza kama kuna mtu, akauliza kwamba kwa hii nyumba ya mfalme Saul, kama kuna mtu alisalia, kwa sababu aliona ni kama wote walikuwa maisha, lakini Saul akamwambia kwamba kuna mmoja alibakia ni mjukuu, lakini huyu na yeye ni kilema, huyu naye ni kilema. Sikia hapa, kilema hapa. Inaweza kuwa wewe sio msomi mzuri, lakini bahati ikikuangukia inaweza kuangukia ukabarikiwa, kama hujajua ya kwamba hiyo baraka ni Mungu alikuwa anatenda. Ukikumbukwa na Mungu, hakuna mtu mwenye anaweza kuzuia hiyo baraka. Amen. Hata kama wewe sio msomi mzuri, hata kama hujavaa vizuri, Mungu akitaka kubariki hizo vitu aangalie. Kitu anaangalia ni kwamba ni leo upendee mema, na leo natamka kwa jina la Yesu, leo mahali hapa mtu akatendee wema na Mwenyezi Mungu aishie milele. Mungu akuje kwa maisha yako akaleta vitu ambazo hauna. Siku ya Mungu kubadilisha mwili wako, siku ya Mungu kubadilisha mtoto wako, siku ya Mungu kubadilisha pale kazini ambayo unafanya, anga ikabadilike kuanzia leo in the name of Jesus. Sikiza vizuri hapa. Baraka siku ya leo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa hapa na unajiona wewe ni mdhaifu. Unaweza kuwa hapa na unajiona ya kwamba wewe hauna nguvu ya kufanya hiyo kazi. Unajiona hapa, unaona ya kwamba wewe maneno yako ni kidogo sana. Leo nataka kuambia kwamba Mungu apanue mipaka kwa maisha yako na vitu zianze kufanyika kwa maisha yako. Biblia inasema kwamba yaani mtu anaitwa. Sikia nipatie siri. Wakati mwingine unaweza omba Mungu akubariki, lazima aongeleshe mtu. Halo. Halo. Ili Mungu akubariki na kitu upate kazi, uweze enda mwenyewe. Ili mpaka Mungu aongee na mtu, kama ni huyu aongee na yeye, aseme, aweke ndani mwake roho, aweke mzigo ndani mwake. Huyo mtu akikaa atulii, anakufikiria tu, anakufikiria watatafuta kazi. Leo natamka kwamba kwa jina la Yesu, wacha Mungu apeleke mzigo ndani ya watu wako pale nje, hata kama ni wa mataifa, Upate kazi ambayo ilikuwa ni yako ya ukweli. Haleluya. Wakati unabarikiwa, wewe ukiwa na baraka na uko na Kevin, Kevin anabarikiwa pia yeye anabarikiwa. Kuna watu hawajui mambo ya Mungu vinafanyika. Wakati Mungu anaamua kubariki wewe na kuna mtu unakuwa naye karibu, huyo mtu lazima atabarikiwa kwa hiyo baraka yako ambayo uko nayo. Kama ukipata kazi na rafiki yako hana kazi, utambariki. Exactly, utambariki. Mwenye ametengwa kindoa, mwenye ametengwa kifamilia, leo nimekuja kutabiria, hata kama ulitengwa, kuna Mungu aliye juu mbinguni, huyo Mungu atakukumbuka. Utakumbukwa na Bwana. Amen. Mashamba yote ya babu yako nitakurejeshea. Yaani unaweza kuwa unakaa hapa, hauna kazi, hauna hope, unaona kwamba huna shamba, unaona kwamba hutafaulu kesho. Kumbe yale Mungu amepanga ni makubwa. Ninaona huyu kijana ambaye ni kilema, alikuwa anajua yeye hana wazazi, hana mtu yeyote, lakini kumbe kuna vile Mungu anamtengenezea mbele. Mungu anakutengenezea. Wewe ambaye utaoleka, Mungu anakutengenezea. Wewe ambaye shida iko kwa ndoa, Mungu anatengeneza. Wewe ambaye huna kazi, mambo yanatengenezwa. Wakati Mungu anakuja, anarekebisha kila kitu, na zozote zilizopotea zinarejeshwa katika jina la Yesu. Piga makofi mazuri. Na ndugu yangu ako nayo tayari tuko mbele mbele. Yaani hiyo ni nzuri sana. Yaani hiyo inamaanisha kwamba kuna baraka ambazo Mungu amepanda kwa hiyo familia. Amen. Wakati mwingine Kumbuka wengine kwa uponyaji, na mimi tumbo yangu nikumbuke. Unapokumbuka wengine kwa kazi, na mimi Bwana unibariki na kazi. Wengine wakioleka Mungu, pia mimi nipatie mume wangu. Sio ukiona watu wengine wakioleka unasema anajua vile ndoa ni kali. Ndoa ni kama pilipili. Na Mungu naye atakubariki, na Mungu naye atakuonekania kwa jina la Yesu Kristo. Mambo itaanza kuwa mazuri, watu wataanza kufunguliwa, kwa sababu wakati unakumbukwa, kila kitu inaanza kurudi kwa maisha yako. Kuna watu hapa naona wataenda kununua mashamba. Ukirejeshewa imaanisha kwamba unapatiwa bure, yaani Mungu ana shamba ingine utaitiwa, utaitiwa ingine, uambiwe kwamba shamba ndio hii, lipa tu pole pole, lipa pole pole mpaka umalize. Amen. Yaani mimi naongea na mwingine akakuja akaingia na vitu na hapo ndo unasikia. Ukiishi kwa hii dunia usifikirie watu wote ni wazuri. Pokea neema, pokea neema. Akaniambia utalipa tu pole pole, paona ni ngumu kwako. Mungu anaweza kutumanisha mtu na wewe ukafanyiwa. Kama unang'ang'ana sana kwa maisha, don't worry. Kama ni shamba unatafuta, mlango ikifunguka hiyo shamba, watu wengine watakataa na wewe ndio utapata hiyo shamba. Wewe mama uko hapo umelia sana, ukumbukwe. Yaani Biblia inasema kwamba wakarejeshewa. Asa mashamba iliyokuwa babu yako ninakurejeshea wewe. Nisikuwe na haraka, usijisukume mwenyewe, usikuwe na wasiwasi tuko naye hivi. Yaani mimi nasemanga hivi, Mungu akinikumbuka mambo itakuwa rahisi dadi. Mambo itakuwa rahisi. Kama ni kujenga nyumba, utajenga tu yani rahisi. Kama ni kununua gari ama pikipiki mnataka, utanunua tu. Amen. Pokea neema ya kurudiwa hata kama zilienda. Amen. Zinarudi zikiwa mingi na magari. Receive your neema. Amen. Kama kwenu hakubarikiwa kununua gari, tarajia wewe uko wa kwanza. Tarajia nyang'anywa. Ninajua kule kwetu kulikuwa na utajiri sana. Tulikuwa tunaenda mahali pengine unaona miti yani fence iko na miti kila mahali. Kuna waya imepitishwa huwezi ingia. Usiuze hapa njiani. Yaani kama ni mali, kama ni pesa, ipate wajukuu wako. Hizo ni blessings. Maisha yako ikibadilika, kila kitu kitabadilika leo. Maisha ikibadilishwa, ukikumbukwa na Mungu, hata kutembea kwako, hata kuvaa kwako, hata mahali unaenda saluni, utabadilisha. Amen. Barikiwa, mume wako amebarikiwa. Ukibarikiwa, watoto wako wamebarikiwa. Ukibarikiwa, jamii yenu yote, ndugu zako wote wamebarikiwa. Na hiyo ninatamka leo kwamba Mungu akikumbuka leo. King. First King 17 number 5 to 7. Nataka nimalizie hapo niombee watu hapa sasa. Juu time iko sawa kwa sababu leo Tunakaa vikundi kidogo, wamama, wazee, vijana.
Inasema, basi Eliya akatii agizo la Mwenyezi Mungu, akaenda kukaa kwenye kijito cha Kerithi kilichoko mashariki ya mto Yordani.
Yes. Kwanza sikia, akatii maagizo ya Mwenyezi Mungu. Maagizo, maagizo, maagizo ni muhimu kutii. Umeambiwa uko na madhabahu ya talaka, enda uvunje kwa madhabahu. Umeambiwa hii kazi imechelewa, itolee sacrifice. Unatii maagizo. Kutii ni muhimu sana kuliko dhabihu. Yaani ni kutii, akatii maagizo. Mungu akamwambia ondoka, akaondoka. Ajui anaenda wapi, ajui atakula nini, akaanza kufuata akienda. Hivyo pia Ibrahimu katika Genesis 12 alitii maagizo ya Bwana. Wakati Mungu alimwambia ondoka kwa familia yako uende mahali nitakwambia, akachukua bibi yake, akachukua mifugo yote, akachukua wafanyakazi, akachukua mtoto wa ndugu yake ambaye Lutu, wakaenda kutembea.
Kunguru wakawa wanamletea mkate na nyama.
Sasa mahali alienda, yani imagine, ukitii maagizo ya Bwana, haijalishi unaambiwa uende wapi, Mungu atafungua mlango huko. Wale ambao wamekuja leo, wengine ambao wamekuja leo mahali hapa, umetii maagizo ya Bwana utakuja hapa. Naamurisha baraka itokaye juu mbinguni ikufuate mahali utaenda. Na wale ambao wamekuja kuja na bado hujaona hiyo baraka, naamurisha hiyo baraka uipokee kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni baraka ya kikazi uipokee, kama ni baraka ya maisha upokee, kama ni baraka ya ndoa hiyo baraka uipokee. Chochote ulipoteza, yule mume alipotea. Amen. Zinakutana kwa fujo, kwa sababu Mungu anaangalianga penye ulifanya nini, ulisapoti huduma, ulitoa hivyo, ulikuja kanisani, uliimba vizuri, uliongoza ibada vizuri. Sasa ukikumbukwa unakumbuka. Kuna wachungaji hata hawajatoa sana, lakini walikumbukwa kwa sababu walitolea sana kazi ya Mungu. Mungu anakuja kanisani from nowhere, anamkumbuka, anasema Mungu, huyu mtu apitie kwa hii. Unasikia huyo mchungaji, kuna kitu imefanyika kubwa kwa maisha yake, kwa sababu wakati Mungu ikifika, Mungu hulazimisha vitu zifanyike. Mungu atumanishe kunguru alete mkate na nyama kwako. Amen. Mtu ambaye ni stage, mtu ambaye ni mgumu sana kwa pesa, akupatie do. Kama una wako upate wako. Sema, kama una wako upate wako. Nyota yako ya kuoleka, nyota yako ya kushika pesa ikae kwa mkono, zote zimefungwa mahali. Lakini leo tunaenda kuomba mkinisaidia kule nyuma, kwa sababu wewe hauna shida, hawa ndio wako na shida. So hawa tuwasaidie hapa, tuwaombee. Mungu wa ishara, Mungu wa neema, hizo nguvu za mbinguni zishukishe mahali hapa. Hizo nguvu za kuvunja kila maroho, hizo nguvu za kuvunja kila madhabahu, kila roho zote iliyofungwa, mambo yake iliyofungwa, na yafungua kwa jina la Yesu, na yafungua kwa jina la Yesu. Magonjwa yote kupitia kwa tumbo, ndoto zote mbaya ambazo zinakuja usiku kutesa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of Jesus. Mungu akupe furaha. Pokea sura nyingine, sura nyingine. Mungu akupe neema, favor ya kutembea na wewe. Mami, inua mikono tu niombe na wewe. Lift your hand. Inua mikono ya hivi, funika macho yako. Mungu kupitia kwa huyu mama, vile leo amekuja hapa, Mungu ambaye unaona mambo ambayo imefichika, naomba Yesu mkumbuke. Kumbuka ndoa yake, kumbuka kila kitu anachofanya, kumbuka jamii hao, kila roho ya mateso kwa mtoto, kila ndoto zote mbaya, kila magonjwa ya kutuma kumaliza pesa, kila roho ya kung'ang'ana, na ikemea kwa jina la Yesu.
Yesu, mkumbuke huyu msichana, mkumbuke Bwana, mkumbuke Yehova, mkumbuke mfalme kwa mahitaji yake. Kumbuka huyu mama kwa mahitaji yake. Kumbuka na huyu Yesu kwa mahitaji yake. Msichana huyu mkumbuke Baba, usimwache. Kumbuka huyu pia Bwana kwa mahitaji yake, usimwache. Tena kitu kwa maisha yake. Na huyu Bwana mkumbuke. Na huyu mkumbuke Baba. Na huyu ukamkumbuke. In the mighty name of Jesus. Inua mikono zenu sasa. Inua mikono kila mmoja hapo nyuma. Tunaenda kuomba mara moja. Roho zile za kufunga ibada, roho zile za kukuja wakati ibada inafanyika, wakati maombi inapofanyika, kuna watu wachache ambao wanatumika vibaya katika deliverance. Hiyo roho ninaikamata kwa jina la Yesu Kristo. Mahali ulipo pale nyuma, nguvu za Mungu zianze kutembelea ukiwa kwa madhabahu hapa. Labestadaboza kataraboza. Ninaachilia power katika maisha yako na mwili kila mahali. Kwa ufahamu, kwa jina la Yesu. Achilia nguvu za mbinguni zikakutembelee. Kila maroho zilizotumwa za ukoo, kila madhabahu zote za ukoo, ninakamata mahali ziko kwa jina la Yesu. Kila hizo maroho nazikamata kwa jina la Yesu Kristo. Funguliwa kwa jina la Yesu. Kila mahangaiko yote, kila mahangaiko yote, ninaita moto wa mbinguni, madhabahu za ukoo ambazo zimekaa kwako. Kwa jina la Yesu ninaitisha moto, ninaitisha moto. Baba, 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 raketere baba. Nguvu za Mungu zinashukia watu, nguvu za Mungu zinashukia watu. Kuna watu wako tayari, kuna watu watafunguliwa. Bado kuna watu watafunguliwa. Inua mikono yako tu mahali ulipo. Kuna watu watafunguliwa, kuna nguvu itashuka, kuna kitu itafanyika, kuna power itashuka. Ninaona kuna kitu itafanyika. Power, power, nguvu za Bwana. Waliofungwa, waliokaliwa mbaya, waliosaulika. Yule mama alisaulika, alisaulika kwa ndoa, alisaulika. Huyo kijana anahangaika kwa kazi, inaachilia nguvu, inaachilia moto. Power pale nyuma, power pale mbele, pale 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 kwa huyo. Ichome, ichome. Basi shika huyo, shika huyo, shika. Wacha kuangalia watu simama. Utasaidiwa. Kuna asha hapa, watumishi wa Mungu wasaidie. Kuna moto itashuka hapa, italamba kila takataka, kila uchawi Ukambani, uchawi Ukambani, uchawi wa Kitui, uchawi kutoka Kitui, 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 kutoka Kitui, mahali umetoka Kitui, inakamata hiyo roho, roho ya uchawi Kitui, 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 napeleka rapapapa, wanayetoka Machakos, uchawi wa Machakos, inakamata roho, roho ya kutoka pale, kutoka Murang'a, ninakamata, ninakamata, come out now, come out now, come out now, shika huyo, come out now, come out now, loose now, loose now, loose now, every power, every power, the gospel, come out. Roho ya wasiwasi, roho ya shaka, roho ya kuishiwa, I cancel now, I cancel now. Hizi nguvu za kimapepo zinayekaa hapa, mmejificha wapi? Mmejificha wapi? Mbona mnamnyima amani? Mbona mnamhangaisha mahali yuko? Mbona mnamhangaisha? Mbona mnamhangaisha? Mnaona leo, mbona mnamhangaisha huyu msichana? Mbona mnamhangaisha? Mbona mnafanya asumbuke? Mbona mnamhangaisha? Tunasema tunatuma moto. Mbona mnamhangaisha mahali yuko? Mbona mnamhangaisha? Ninyi mko wapi? Wewe ndio pesa. Nimekuona. Kama somebody say fire, say fire, say fire. Rusha moto hapa. Roho kufutika, roho kufutika. Mtatoka. Leo nimewakamata, nimewakamata, nimewakamata. Mtaongea. Ndio hiyo, ndio hiyo. Simamisha leo. Tuonane sasa kama shika yeye, shika yeye, shika yeye. Ako na hasira, ako na hasira. Huyo ni nyoka, huyo ni nyoka. Kamata hiyo miguu, kamata hiyo miguu.
Ile ndoa iliyochukuliwa, wakachukua wakakufunga, walifunga pesa kwako, maisha magumu, maisha madeni. Ninakamata spirit mahali iko, anzeni kuondoka, anzeni kuondoka, kamata Yesu kanyage mtu, anzeni kuondoka, saidia leo, saidia leo, mnaenda, mnaenda mahali mko, mnaenda, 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 mnaenda mahali mko, mnaenda. Say fire, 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 fire. Sikia hapa. Leta huyu, leta huyu, inua huyu. Mko ngapi? Anza kuongea, anza kuongea. Mko ngapi? Mko ngapi? Sema. Kuja, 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 kuja. Sasa nataka muende. Mko ngapi? Mko ngapi hapa? Mko ngapi? Mko ngapi? Tunawasha moto. Tunawasha moto. Wewe rudi nyuma. Rudi nyuma. Wewe rudi nyuma. Rudi nyuma. Wewe rudi nyuma. Kuja. Kuja, inua mikono. Inua mikono hapa. Inua tu mikono kama umerelax. Kuna kitu inafanyika. Kuna watu magonjwa zinaondoka. Yeyote alipanga mabaya kwako zinamrudia. Wale ambao wamepanga mabaya, wale ambao wamesukuma umaskini, wamesema utafanisika. Hiyo tunarejesha kwao. Radeketere baba. Ramaketerera. Radetere baba. Rabeka maketa. Limasekete. Walipanga maneno, walipanga uangalie, walipanga mateso. Tunarudishia mateso, mateso ndoa, mateso ndoa, kila matusi, hiyo mateso, roho ya divorce, hiyo roho tumeikamata, hiyo roho tumeikamata. Yeyote ambaye ameplan vibaya kwako tumecancel. Tumecancel in the name of Jesus. We cancel every power of darkness in the name of Jesus. Every power of darkness we cancel in the name of Jesus. Everything ambayo imepangwa, ambayo imepangwa, ambayo imepangwa, ambayo imepangwa hapa, chochote kimepangwa, achilia power katika maisha, urejesho, urejesho, nasema urejesho, urejesho wa vitu, urejesho wa vitu, urejesho kwa ndoa yako, urejesho kwa bwana yako, urejesho kwa kazi. Receive now, receive now, receive now, urejesho fanyike. Labazi katayara intalabaro saidia huyu hapa, kuja kuja tu, kuja nikuombee. Shikeni tu mtoto, hawa wasingoja tu, mwenye anaamuka asiamuke. Huyu mpaka tumalizane na huyu, hujamalizana huyu, mshikilie tu hapo kwanza, asiende kukaa. Huyo hujamalizana. Hatuwezi omba hivi hivi tu tuache mtu mpaka mtu afunguliwe vizuri. Hiyo mapepo iko na ukora. Kuna wengine wanakaa kidogo wanaamuka, lakini bado wamefungwa sasa. Sasa turuhusu waamke hivyo, tunaruhusu wakae tu kwanza hapo, walale hapo tu mpaka tumalize na kila mmoja. Mmoja mmoja. Leo hadi sina haraka, tumalize na mmoja mmoja mpaka kila mmoja kuwe huru. Hatuwezi waende kila mmoja tunamaliza mmoja mpaka lazima waseme wamo ndani ni nani amewatuma, alafu tunamalizana na wao kabisa kwa jina la Yesu. Maisha ya kuhangaika. Naona ndoa ambayo iko lakini iko na maisha magumu sana. Maisha haya ya kupata ni ngumu. Na Roho Bwana ananiambia hata wewe mwenyewe unaomba sana kwa hii miaka ambayo umekaa na bwana wako, siku moja tu, yani ile siku moja unasema aende kwenu, bado kuna vitu zimekamata wakati anapanga, wakati mnaongea nini, kuna kitu inaregesha nyuma mipango inarudi nyuma, mipango ya maendeleo inarudi nyuma. Roho Bwana ananiambia sasa kwako, mipango mnapanga inarudi nyuma, mkisema mtafanya hivi inarudi nyuma, kujenga iko lakini si nyumba nzuri, kila wakati mambo yanarudi nyuma. Roho Bwana ananiambia leo kwa jina la Yesu, hiyo machozi ambayo umelia leo unafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakamata kila roho ya kurejesha maendeleo nyuma, roho ya ukoo, watu ambao waliishi mateso, watu ambao waliishi mateso, maisha kung'ang'ana, nimevusha, vusha, vusha, vusha kwa jina la Yesu, vusha kwa jina la Yesu, nimevusha. Wewe rudi nyuma, rudi nyuma mami, mami rudi nyuma, pole pole tu, rudi nyuma, rudi nyuma, wewe usiende.
I want to pray for you. Nataka nimalizane na hawa. Sasa Asha, simama vizuri hapa. Kuja. Wewe rudi nyuma, simama tu, inua mikono. Wewe kuna spirit ambayo iko ndani mwako, lakini ukinyenyekea inatoka. Hizi vitu zimeanza kurudi tena, spiritual husbands.